Nizungumzie hali ya mgonjwa. Na kama nilivyosema awali, mnisamehe sana kwamba hatukupenda kutoa kila siku taarifa za mgonjwa. Ni taarifa classified. Ila tuliamini kwamba itakapofika wakati muafaka tutatoa taarifa ya mgonjwa kwa kiwango ambacho taaluma ile inaturuhusu sisi tutoe. Afya ya ndugu yetu Lissu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Lissu alihitaji upasuaji mwingi sana wa maeneo mengi ya mwili wake ambao ulijeruhiwa na risasi zilizoingia na zilizotoka. Nimesema siku zote ni miujiza na imeendelea kuwa miujiza. Kama ambavyo mmeomba na Mungu ameitika sala zenu, amempigania sana. Amefanyiwa upasuaji aina kadhaa mara 17 mpaka dakika hii. Sio kitu cha kawaida. Amepewa damu nyingi kuliko mgonjwa mwingine yoyote ambaye ameshawahi kuingia kwenye hospitali ya Nairobi kwa miaka 20 iliyopita. Amekuwa ICU kwa muda wote alikokuwa Nairobi. Wiki iliyopita kwa mara ya kwanza ametoka ICU. Mashine zote zilizokuwa zinasapoti mwili wake zimeondolewa kwa sababu sasa mwili wake una uwezo wa kujisukuma wenyewe. Mashine zilizokuwa zinamsaidia kuimarisha figo zake, dialysis, imekamilika, viungo vyake vyote ni timamu na mashine zile zimeondolewa. Mheshimiwa Lissu hatumii tena oxygen kwa sababu ana uwezo wa kupumua peke yake. Mheshimiwa Lissu hatumii tena mirija kula chakula. Sasa anakula chakula chake anachokitaka yeye mwenyewe. Juzi kwa mara ya kwanza alikaa. Viungo vyake vyote vimeshaungwa, japo vitahitaji miezi kadhaa kwa viungo kuweza kufanya kazi vyenyewe, lakini kukaa na kaa, sasa anatembea kwenye wheelchair. Na weekend hii kwa mara ya kwanza ameliona jua, kwa sababu baada ya kuwekwa kwenye wheelchair alitembezwa katika bustani za hospitali ya Nairobi, akaliona jua kwa mara ya kwanza akiwa kwenye wheelchair. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana madaktari katika ngazi zote. Kwanza wale waliofanya kazi katika awamu ya kwanza kwa maana ya Dodoma Hospital, waliowezesha kuokoa maisha yake katika hatua ya kwanza. Ilikuwa jopo la madaktari wengi kwa kweli ile siku ya kwanza ya tukio. Aidha tunashukuru jopo la madaktari wa Nairobi Kenya ambao walifika 12 hatimaye katika kumhudumia sehemu mbalimbali za mwili wake, ambao kwa kweli walipigana usiku na mchana katika mazingira magumu kuokoa maisha ya kamanda wetu. Na hospitali ya Nairobi imefikisha awamu ya pili ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Awamu ya kwanza ilikuwa Dodoma ambako kulikuwa kuna kazi ya uokozi. Awamu ya pili imefanyika Nairobi ambako ilikuwa ni kazi ya uokozi na kazi ya kuponya, ya kutibu. Najua madaktari wanatibu, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunavyozungumza, baada ya wiki moja na kwa kadiri madaktari watakavyoshauri, lakini kwa hali ya sasa na makubaliano ya sasa ni katika kipindi cha wiki moja Mheshimiwa Lissu atamaliza awamu ya pili ya matibabu yake ya Nairobi, na kusudio ni kumpeleka kwenye awamu ya tatu ya matibabu ambayo itafanyika nje ya Nairobi. Kwa sababu za kiusalama, katika hatua ya sasa hatutaeleza anakwenda wapi, lakini itoshe tu kuambia kwamba ataanza awamu ya tatu na ya muda mrefu ya matibabu katika hatua inayoitwa rehabilitation. Mambo ya physiotherapy, mazoezi na nini, na kuendelea kutibu majeraha yake. Kwa hiyo atakakokwenda kutibiwa Hilo litatangazwa kwa wakati muafaka, lakini itoshe tu kusema katika kipindi kifupi kijacho kabla ya mwisho wa mwezi, ni matumaini yetu kwamba Mheshimiwa Lissu ataweza kuruhusiwa kutoka hospitali ya Nairobi kwenda kuendelea na matibabu mengine ya awamu ya tatu nchi nyingine, sio Tanzania na sio jirani, ila kwa sababu za kiusalama kama nilivyowaambia, katika hatua ya sasa tunaomba nisilizungumze hilo.